Kwa majina mimi naitwa Engineer Agrey Maole, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi Halmashauri ya Mji wa Babati. Kwa leo tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha teknolojia mbalimbali kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Katika banda letu, hili ni banda la kilimo la Halmashauri ya Mji wa Babati. Kuna teknolojia mbalimbali za kilimo, kilimo cha aina mbalimbali, kuna kilimo cha eneo dogo cha magorofani na kilimo kingine cha kawaida cha bustani kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, na pia kuna mazao ambayo yameongezwa thamani yako ndani pale katika bidhaa mbalimbali. Lakini pia katika maonyesho haya tumeleta wajasiriamali mbalimbali pamoja na wakulima kwa ajili ya kuja kuendelea kujifunza teknolojia mbalimbali na kuongeza ujuzi. Katika banda letu tumeleta wajasiriamali jumla 23 pamoja na wakulima, wafugaji na wavuvi ili waje kujifunza teknolojia na waweze kwenda kuzisambaza kwa wakulima wenzao. Matarajio yetu ya kwanza ni kuongeza kipato cha wakulima, maana yake wanapojifunza teknolojia hizi wanaenda kuongeza uzalishaji pia na kuongeza thamani ya mazao yao na zile bidhaa zinazotokana na kilimo na mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tunategemea wakulima wanaokuja huku wanajifunza na kwenda kuongeza kipato kwa maana ya kuongeza zaidi uzalishaji.
Kwa majina naitwa Lilian Laseko almaarufu kama Mama Kuku. Mimi ni mkazi wa halmashauri ya Babati, najishughulisha na ufugaji wa kuku. Mimi ni brooder unit. Kazi ya brooder unit ni kulea kifaranga wa siku moja ambayo nampa chanjo zote, alafu nawauzia wafugaji wadogo. Kazi yangu nyingine ni kuelimisha wananchi kuhusu ufugaji wa kuku, watoke kwenye ufugaji wa kawaida waende kwenye ufugaji wa tija. Tunatoa huduma ya elimu. Kama hapa tuna bruda ya kuku wa siku moja, tunawafundisha wananchi jinsi ya kutengeneza bruda kwa sababu wengi hawafahamu. Wananchi wengi hawajengi mabanda imara au ya kisasa ya kuku. Na tunaishukuru Nane Nane kwa sababu imefanya tujulikane. Tunaishukuru serikali kwa ajili ya mikopo inayowezesha wanawake hasa wafugaji, kwa sababu wamesababisha pia tuonekane kwenye Nane Nane, na tunanufaika na hiyo mikopo kwa sababu pia mtu unaweza ukajifunza na ukafundisha wenzako wakapata elimu kama mimi nilivyoipata.
Mimi naitwa Amini Malisa, ni mkulima na mfugaji. Nimepata nafasi ya kwanza katika halmashauri ya mji wa Babati. Pia mimi ni mshindi wa mkoa kwa masuala ya kilimo na pia na ufugaji. Mimi nimeletwa hapa na nimewezeshwa na halmashauri ya mji wa Babati kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo jinsi ya kufuga kuku, pia kufugaji wa nyuki wadogo ambao wanafugwa kwenye mabanda yanayofugwa kuku, mbuzi ambao nyuki hao hawana madhara yoyote. Kwa hiyo unaweza ukajipatia asali kwa kutumia mabanda hayo hayo ya kufugia kuku, mbuzi. Asali ni tiba, asali ni kipato, asali pia ni chakula. Neno langu kwa serikali, waendelee kutuwezesha ili sisi pia tuweze kupata maendeleo zaidi hapa tulipo, na tuweze pia kuelimisha hata na wengine walioko chini zaidi ya sisi.
Majina yangu naitwa Gabriel Liza, natokea wilaya ya Babati. Tuko hapa, tumekuja Nane Nane, tumewezeshwa na serikali kuja hapa Nane Nane. Lengo kubwa la kuja hapa ni kujifunza na pia kuelimisha wengine. Sisi katika wilaya yetu ya Babati tunalima mazao aina mbalimbali kama mboga mboga, mahindi, viazi, mihogo pamoja na mazao mengine. Wito wangu kwa wakulima waje wajifunze kwenye banda letu la kilimo kwa halmashauri ya mji wa Babati. Watajifunza vitu mbalimbali.